Umeng'ang'ana gomba, kwa maana unaniona zoba, hayo matusi dharau mizozo. Vituo vingi vya yatima msaada wanadai, na kila siku unapita Toyota ya chai, ulikuwa na kung'ang'ana umefunga tai, wanataka jaze tumbo sije ulaghai. Naitwa V8, unasikiliza Upcoming Next.
Yeah, ladies and gentlemen, brothers and sisters, unafurahia maisha ukiwa wapi? Karibu kwenye show ya Kibabe coming up next. Kama kawa tunakiwasha mpaka kieleweke. Tumekuwa na mfululizo wa vipindi ambavyo tumekutana na wasanii wa jinsia ya kike ambao wanatupa changamoto mbalimbali ambazo wanazipitia katika maisha yao ya kimuziki. Kama kawaida, tutakimbiza kuanzia section number 1, section number 2 pamoja na section number 3. Tutakiwasha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwenye line up utakuwa na mgeni wetu wa siku ya leo, lakini pia bila kusahau utakuwa na mimi mtangazaji wako Francis John, the real master, the real voice himself. Tutakiwasha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Section number 1 coming up next. Yeah, brothers and sisters, karibu kwenye section number 1 exclusive ya coming up next show. Na moja kwa moja napenda kumkaribisha mgeni wetu kwa siku ya leo. Dada, mambo vipi?
Oh,
Ah, salama kabisa. Kwa faida ya watazamaji wetu, tungependa ujitambulishe majina yako, ikiwa ni majina rasmi pamoja na majina yako ya kisanii. Karibu.
okay. Jina langu kabisa kwamba nilopewa na okay, naitwa Violet Mhoja Kanyerere.
Yeah.
And jina la usanii natumia kama V8. Yeah. Ni msanii wa Afro dance music. So,
Yes, welcome. Tutaanzia hapo hapo kwenye V8. Why V8? Kwa nini V8? V8 ina maana gani kwenye mziki wako na kwenye jina lako, na hilo jina ulilipata wapi?
okay. V8 niliona sio tabu sana kwa sababu naitwa Violet and I took the V, letter V ambayo nikachukua na tarehe yangu ya kuzaliwa tarehe 8 mwezi 8 98.
Yes. Yeah.
Kwa zile nane zikarahisisha, nikaona sio tabu, nikachukua V nikaunganisha na 8, kwa ikawa V8.
Yeah. Yes. Yeah. Ikawa V8. Okay, unafanya mziki wa aina gani? Umetuambia ni afro. Ni afro dance au afro beats?
Afro dance. Yeah, Afro dance.
Afro dance. Afro dance ni mziki wa aina gani kwa faida ya mtazamaji ambaye anatutazama? Ni mziki wa aina gani, una maudhui ya aina gani, lakini pia unabebwa na vitu vipi?
Okay.
Yes.
Afro dance ni mziki ambao unaimbwa, naweza nikasema kwamba ni mziki ambao umechanganyikana na lugha ya Kiingereza, lakini una vibe.
Yes.
Ule mziki mara nyingi unachezwa klabu, sehemu tofauti tofauti ambazo ni za vibe.
Yeah. Yes. Yeah.
Yeah, hivyo sio za kulialia.
Okay, kwenye mziki wako kitu gani kilikufanya ukaingia kwenye mziki wa aina hiyo, na nani ambaye alikuinfluence na nini ambacho kilikufanya wewe unajua kuimba sasa kwenye mziki wa Afro dance?
Okay. Msanii ambaye alikuwa anani-influence sana, nilikuwa nampenda kumwangalia mpaka ananishawishi, alikuwa ni Vanessa Mdee sasa hivi ya.
Vanessa Mdee, yes.
Like, alikuwa ni msanii ambaye nilikuwa namtazama sana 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 sana.
Yeah.
And kilichonishawishi ni kwamba mimi napenda sana kudance, hata nikiwa nyumbani najirekodi nacheza cheza hivyo. Yaani sipendi muziki wa masikitiko.
Yes.
Napenda kuvibe sana, unaweza kukuta nimeweka muziki naimba mwenyewe, yaani na vibe.
Yes.
Sisikilizi muziki wa masikitiko.
Tukiachana na Vanessa Mdee, ni mwanamuziki gani mwingine ambaye anaimba mziki wa Afro dance? Tungepata line up kama yes, Tyla, ehe, mwingine.
It's like Tyla. And Ayra Starr.
Yes.
Oh, no.
Ndo ambao wanaimba mziki wa aina hiyo.
One. Yes.
Okay, swali langu, sura yako inaonekana ni sura ya upole sana ukilinganisha na mziki ambao unaofanya. Hujawahi kupata tabu yoyote pale ambapo unakuwa unawaelezea watu namna unavyofanya mziki wako na the way you look, the way ambavyo unaonekana?
Of course kwa sura unaweza ukaniona ni mpole, mstaarabu, kweli ni mstaarabu kwa mbali.
Yes.
Lakini when it comes to vibe, mimi ni mtu wa kuvibe sana.
Mtu mbaya sana.
Ni mtu ambaye sishikiki.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni hatari kwa afya yangu, naweza nikasema hivyo. Kwa sababu nikisema kuvibe, yani naweza hata nikakesha naimba, naweza nikakesha na dance.
Yes. Yes.
Yeah.
Pamoja na afya ya watazamaji pia. Okay. Kwenye mziki, we ni mbaya sana kwenye nini? Kuna wanamziki ni hatari kwenye kuandika, wengine kwenye vocal, wengine kwenye mambo mbalimbali yanayohusiana na mziki. Wewe sehemu gani ambayo ukipewa unafanya vizuri kuliko zote?
Oh, swala la kuandika niko vizuri sana. Sijipendelee, lakini huo ndio ukweli.
Yes. Yeah.
Yeah, kwenye swala la kuandika niko vizuri sana.
Umewahi kufanya kazi na msanii yoyote? Umewahi kumwandikia mtu ngoma au unaandika za kwako binafsi?
Huwa naandika za kwangu in case kama nimeenda studio kuna mawazo watu wanahitaji kuandikiwa, tunachangia, lakini si kwamba nakuandikia kabisa.
Ndio. Yes.
Huwa sifanyi hivyo kwa sababu huwa naamini vya kwangu ni vya kwangu.
Yeah. Vya kwako ni vya kwako. Umewahi kupata labda changamoto yoyote?
Yeah, naandika kwa ajili yangu.
Umewahi kumwandikia mtu ngoma ikakuletea changamoto baadaye, labda kwenye masuala ya malipo na nini, ndo ukaamua kwamba itakuwa just natoa idea tu pekee, wala siwezi kumwandikia mtu ngoma nzima?
Yaani ukimwandikia mtu haijawahi kuniletea changamoto, lakini ni kwamba ukimwandikia mtu tarajia kwamba kutumia energy kubwa.
Yeah. Yeah. Yes.
Yeah. So na mimi huwa siwezi kuwekeza energy kwa kitu cha mtu, nawekeza kwa kwangu mimi mwenyewe.
Ndio. Yeah.
Yeah, in case kama kwamba ameharibikiwa, aharibikiwe yeye kama yeye, asiseme kwamba V8 alichangia ili wazo, no. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu andika neno fulani, yeah, habari, yes, lakini sio niwekeze kabisa moja kwa moja.
Yeah. Itabamba fresh. Mpaka sasa hivi umefanikiwa kuwa na ngoma ngapi?
Oh, mpaka sasa hivi nina ngoma tatu.
Yes.
Yes.
Na ngapi ume release videos na ambazo umeziachia kwenye digital platforms?
Ziko mbili.
Yeah.
Nyingine ambayo nilimshirikisha msanii mmoja anaitwa, jina lake nalihifadhi.
Yes.
Yeah, nilimshirikisha. Kwa hiyo ni nyimbo mbili. Moja inaitwa Tuvumiliane, nyingine Huba.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Tupe description kidogo ya hizo ngoma zako kwamba zimebeba nini ndani yake kwenye content, maudhui.
Okay, kama nilivyotangulia kwa wimbo wangu wa kwanza ni kwamba wimbo wa Tuvumiliane ni kwamba ni unaongelea mtu ambaye anapenda kuzaa.
Yeah. Yeah. Tuvumiliane.
Yes, tuvumiliane.
Yeah.
Mwanaume ambaye anapenda kuzaa, lakini ukimwangalia kabisa huyu hata ukisema uzae naye hafiki popote.
Yeah.
Yaani ni mtu ambaye anataka uchoke afa akuache. Kwa hiyo swala la kusema kwamba tuzae na kwamba unaenda sehemu unakutana na watoto wana uhitaji wasaidie, afu unategemea mimi mtoto wako nije kumsaidia, huo ni uongo.
Mm. Yes.
Kwa mwisho wa siku hapa ni kuharibiana. Kwa hiyo ukiona mwanaume anakuwa hivyo, yani hata mwanamke tu anamwelekea hivyo, kwa mwisho wa siku unaona kabisa hapa naingia taka.
Mm. Yeah. Kwenye Tuvumiliane, kipande gani ambacho wewe mwenyewe unakikubali? Unajua kwenye ngoma kuna kipande ambacho mtu akikisikiliza yani anaona hapa ndo kwenye tunasema ni kwenye maximum, kwenye top, kwenye wimbo wako Tuvumiliane, kipande gani ni kizuri sana na kama ukikiimba itakuwa vyema pia?
Okay.
Mm.
Sehemu ambayo naikubali sana ambayo inani-inspire. Kwanza kabisa wakati naandika huu wimbo nilikuwa namuwaza Madam Wema Sepetu kipindi hiko, yani alikuwa analalamika siwezi kuimba.
Yes. Yeah. Yes.
Kwa hiyo nikawa nasema mbona mambo yapo lakini hajapenda.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimetulia nimeandika. Sehemu ambayo naipenda inaimba kwamba kama swala la ugumba, ngoja sorry, ina yani ni sehemu ambayo sijui niwekaje, lakini ninaweza nikaimba pale ambapo kwamba analalamika kwamba anataka kuzaa kumzalisha mtu na wakati ulimwengu umejaa.
Yes. Yes.
Okay?
Ulimwengu umejaa.
Yeah.
Yeah.
Kama swala la ugumba utasa ndio nagundua. Hivyo.
Yes.
Kwa mtu alikuwa hajui kwamba yeye ni mgumba, lakini unakuta mwanaume anamganda uzai uzai, kumbe kuna matatizo mengine hata mwanaume anaweza akawa tasa, lakini malalamiko mengi yanakuja kwa wanawake, kitu ambacho mimi huwa sikikubali kabisa.
Yes. Yeah, mitikasi ni mingi kwenye industry ya mziki. Kitu gani kinakuchukiza sana ukikiona, ukikitazama kwa wasanii ambao wamekutangulia?
Kinachonichukiza ni waongo hao.
Yeah. Waongo kwenye masuala ya budget au masuala ya nini?
Ni waongo sana. Budget expense, ila kuna wengine wanadanganya kwenye budget, lakini kuna wengine kwenye kujibrand.
Yes. Yeah. Yes.
Wanadanganya sana. Yaani mpaka wanatukatisha tamaa.
Mfano, tunahitaji mifano ya namna wanavyojidanganya. Usimtaje mtu, tunahitaji tu mifano ya namna wanavyojidanganya.
Okay.
Yeah.
Msanii anaweza akafanya labda interview ukamuuliza umefanya video kwa kiasi gani au umerekodi kwa shilingi ngapi, anakuambia milioni 2.
Yeah. Yes.
Sasa kwa mimi underground ambaye ndo nainuka sina hata kiinua mgongo, naogopa, yani naogopa.
Unashtuka.
Alafu kuna ile kwamba sifanyi nini, sifanyi wanaita collab na msanii chini ya labda ya milioni 3.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi ambaye tegemeo langu nifanye na msanii fulani namtegemea kwamba labda ndo nampenda, inakuwaje hiyo milioni 3 sina, inaumiza sana.
Yeah. Inakuwa ni tatizo kubwa.
Wapunguze kutudanganya. Mimi najua hata haigharimu kiasi hiko, basi tu.
Kwa nini unafanya mziki V8?
Kwa sababu naupenda sana.
Tukiachana na kuupenda mziki, kuna masuala mengine Ya kimaslahi. Unafanya mziki ili siku moja uje kukulisha, iwe ndo kazi yako pekee unaoifanya, au unafanya mziki just for hobby?
Hapo nikisema kwamba uje kunilisha, nitachelewa kula.
Yeah. Yeah.
Lakini muziki nafanya kwa sababu naupenda na najua baadaye utanisaidia, japokuwa si kwa sasa hivi ambapo nategemea unilishe, lakini baadaye nadhani utanilisha.
Ndio. Lakini tunasema kuna mipango ya muda mrefu. Kwenye mipango yako ya muda mrefu unahitaji mziki uje kufanyia nini?
Nahitaji muziki uje uwape watu burudani, na kama kunisaidia mimi basi nisaidie watu ambao wako chini yangu pia.
Yeah. Ndio. Ukipata nafasi ya kufanya kolabo au kupata management kutoka kwa wasanii wakubwa au ma managers wakubwa, stakeholders wa industry, utachagua kipi kati ya kupata management au kupata collaboration na msanii mkubwa? Kimoja hapo.
Nadhani management inabamba zaidi.
Yes.
Management is kila kitu.
Yeah.
Kwa sababu naweza nikasema nifanye collab and what next? Tunafanya collab then kila mtu anaendelea na mambo yake. Kwa lakini management inaweza ikakwambia fanya hivi, fanya hivi.
Ndio.
Unajua binadamu hatujakamilika.
Yes.
Naweza nikasema kwamba mimi hiki kitu nakiweza, lakini inafika muda unasahau mpaka kujiamsha, unachoka yani.
Yeah.
Lakini kwa kuna management, oya, muda huu ni wa kulala.
Yeah.
Muda huu nenda studio, muda huu nenda karekodi clip, muda huu nenda kafanye challenge. Kwa unakuwa ni kidogo wanakupush, japokuwa kupushiwa sana sio vizuri, lakini inasaidia kwa sababu binadamu tunachoka, tunajisahau sana.
Yeah. Japo kwa kumalizia section number 1, ni kitu gani ambacho kimewahi kukukera sana wakati unaendelea kujitafuta katika haso zako za kujitafuta? Kitu gani umewahi kukutana nacho kikataka kukutoa kwenye njia?
Nilienda studio moja, mimi nikiwa nimejizatiti kabisa, sasa hivi nataka niendelee na muziki yani ile serious.
Yeah. Yeah.
Nimefika pale nimebeba mpaka hela kabisa, huwezi amini kwamba sitaki kudaiwa.
Yeah.
Nimeenda na pesa pale na tulikubaliana kabisa kiasi fulani, nimefika nikabeba yani asilimia tuseme 90, ilibaki 20,000 nimalizie hiyo pesa.
Yes. Yes.
Yes, so kwa nimerekodi pale nini, huwezi amini mpaka sasa hivi nyimbo haijatoka.
Na ulimpa advance ya 90%.
90%, yeah.
Vijana kama wanahitajika kutajwa na wabadilishe tabia na mienendo yao. Hilo ni jambo limoja hapo. Jingine,
Nyingine
masuala ya ubaguzi ule kwamba wewe ni underground, kaa nje kwanza kidogo, tuna issue tunazifanya. Je, kutokea?
hapana, hiyo haijawahi kunitokea. And kizuri au kibaya, maproducer wakubwa nimeshajaribu kuwatafuta wengi, yani wana ile kumsaidia mtu. Hata nikifanya challenge ya msanii mwingine anamwambia bana, usifanye hivyo, fanya nyimbo zako.
Yeah.
Tumechoka kuangalia challenge. Yaani unajua ni mtu ambaye ni umesha kumtafuta tu Insta kumshirikisha kwamba kurekodi nyimbo shilingi ngapi, anakutajia bei, afu unaachana naye kwa sababu ni producer mkubwa, kwa hiyo hujiwezi.
Yeah.
Kwa ile unafanya challenge anakuwa anaona status nani Insta story. Kwa hiyo anakuambia usifanye hivyo, fanya nyimbo zako mwenyewe. Kwa kidogo anatushauri, maproducer wana ubaya, naweza kusema.
Yes. Okay, hiyo ni kutokea kwa msanii wetu V8. Ni msanii ambaye ana story kali na naamini kwamba tunazidi kuzisikia. Ile time ya kuonyesha ujuzi wake wa kisanaa kwenye masuala mazima ya vocal pamoja na kuimba zile ngoma kali za wasanii wanazozikubali zinakuja kwenye section namba 2, The Box, surprise za nguvu, surprise za kibabe na section ya kuchangamka na kuruka kwa pamoja inakuja. Usiondoke, this is coming up next show. Yeah, tuendelee kusambaza vibes zenye nguvu kupitia the coming up next show. Na hii ni section number 2, section number 2 The Box. Kama kawa tupo na mgeni wetu V8 ambaye anakwenda kutuonyesha uwezo wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Francis, huyu ni V8, tupo kwenye The Box. Welcome. Mgeni karibu, box letu liko hapo, utafungua, utachagua ngoma ambazo utakutana nazo hapo, utaimba, utaonyesha wadau uwezo wako. Karibu. Chukua, unashika, unasoma na tuambie ni nani huyo. Ehe, nani huyo?
Vanessa Mdee, never.
Yeah. Una kama lafudhi fulani hivi ya mbele. Umewahi kukaa nje ya nchi?
Sijawahi kujaribu.
Hujawahi kujaribu hata kukaa nje ya nchi? Una marafiki labda wanaokaa nje ya nchi kibao, wanakuathiri vipi kwenye mziki wako?
Yes, wengi sana. Wengi sana. Mara nyingi naweza nikasema wanani affect kwenye kuongea Kiingereza muda wote.
Yes. Uko vyema. Kwenye section number 3 tutaruka na ngeli.
Sio sana.
Karibu na ngoma yako hapo. Ngoma ya nani na ni ngoma gani?
Okay, hii ni ngoma ya Vanessa Mdee ambayo inaitwa Never.
Yes.
Okay. Hii nyimbo naipenda sana.
Yeah.
Yeah. You're my light, I'm your shadow.
Never, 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 never let you go. You're my shine when I'm troubled, baby. Never, never, never let you go. That's my love babe. Just 'cause you love me. Everything I do is, baby, is 'cause you trust me. Na Mungu akosei kukuleta kwangu mimi, acha nikupe upendo safi na chochote takacho kwangu please. Yeah, kati tumenoga kati, oh yeah. Pale kati tumenoga kati, oh yeah. Yeah. Mario Salio. Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela. Si ungesema kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela. Si ungesema kisa hela, ndio nafanya kosea. Si ungesema kisa hela, ndio nafanya kosea.
Yeah, hiyo ilikuwa ni The Box kama kawaida. Tumeona uwezo wa msanii wetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, amekiwasha vyema na ni time ambayo umepata kuona uwezo wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Inayofuata ni page number 3, na kwenye page number 3 tutakuwa na your favorite Lady Momo ambaye atakimbiza section number 3 akiwa na VAT. Section number 3 coming up next.
Well, thank you so much Bwana Francis, na hii ni round 3 ya random ama the questions. Nitamuuliza msanii wetu bidada mrembo mlimbwende maswali kadha wa kadha na atatupa majibu mazuri kabisa. Msichana, swali langu la kwanza kabisa kwenye section ya kwanza umeongelea swala la management na ukasema kwamba una prefer kuwa na management kwa sababu kuna namna moja au nyingine itakulead vizuri, si ndio?
Yeah. Yeah. Yes.
Unaona kwa wasanii ambao wapo kwenye industry wanakuwa wana management then wakiachika kwenye management wanavyochanganyikiwa, unaonaga hiyo?
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Tunawasahau wengine, yani wanapotea kabisa. Hii kwako unaionaje?
Really ni kujisahau.
Okay.
Ni kujisahau tu, lakini kama una nia na malengo, that is not a big deal.
Oh yeah.
Yeah. So if you choose to have a management, then you have to prepare yourself. Then what next if your management put you down? So kitu cha kawaida sana, unatakiwa ujipange.
Okay. Na wiki ngapi zilizopita nyuma kulikuwa na tangazo kutoka kwa Liza na ni producer wa WCB Wasafi. Na ilikuwa ni tangazo ya wasanii kujitokeza kutuma ngoma zao kwa sababu wanatafuta watu wa kuwaregister wapi Wasafi. Ulituma ngoma?
Actually, no.
Why? Why?
Oh, tangazo nililiona, si kwamba sikuliona, nililiona vizuri sana and sio sehemu moja, niliona sehemu nyingi sana.
Mm.
Lakini kwa mimi nilivyoangalia, no, WCB is not even my favorite singer.
Oh yeah. Ongea kwa sauti, rudia.
I can say I'm not a, kwamba sipo comfortable nikisema niweke WCB, no.
Yaani ni kwamba ni lebo ambayo sio favorite yako kabisa na unaangalia kamera, WCB sio favorite yake kabisa.
Yeah, yeah, kabisa. Kabisa.
Lakini pia swali la linaweza kuwa sio la mwisho, unajiona wapi baada ya 5 years kwenye muziki sasa? Tuongelee kimuziki.
Okay, kimziki after 5 years najiona kwenye kitengo cha ground, so najiona mbali sana, hilo halipingiki, lipo sana kwa sababu mwisho wa siku jitihada tunazozifanya tunazifanya kwa malengo, na tukizifanya kwa malengo najiona kabisa niko mbali.
Oh yeah. Mm. Yeah.
Mi niko najiona niko zangu Marekani na napambania ground.
What the hell? Ha, oh yeah. Ngoma unaandika mwenyewe ngoma zako.
Yes, naandika mwenyewe kabisa.
Kwa nini uko unasahau mistari na umeiandika wewe mwenyewe?
Yani kuna ile kwamba umefika sehemu unaona watu tofauti tofauti, Same as kwamba ukiwa unaenda labda kwenye exam maybe unafika pale kitu umeisoma na unakijua, so unachofanya ni kupitia.
Una pressure, macho ya watu huku nyuma, au sio bwana? Mm.
Sio kwamba hujui kabisa, unapitia. Ndio maana ukiangalia mstari mmoja ile mingine yote unaifahamu. Yeah. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana. Hata ukiwa unaenda jukwaani lazima ujipange.
Yeah.
Nishawahi kualikwa kwenye kampeni moja ya CCM. Nyimbo nilikuwa nazijua, lakini nilipofika pale nikaomba muda.
Okay.
Nikaomba muda nijipange kwanza. Si kwamba sizijui, najua na nimeandika mwenyewe.
Kwa hiyo niliomba muda nipange. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kitu cha kawaida. Hakuna msanii anaingia stejini bila kujipanga wala kurudia ngoma zake. Yeah.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Ulivyokuwa katika raundi ya kwanza, nilikuwa nakusikiliza mpaka nikatamani kuingilia, imagine.
Mm.
Kwamba ulikuwa unauliza kwa nini V8? Mimi nikawa nasema kimoyoni, kwa nini sio IST? Eh? Kwa nini sio Prado? Why V8? Ila majibu yako nilielewa. Sema ni swali ambalo nikasema lazima nitafanya nini?
Ulize
Nitaliuliza. Lakini last but not least, it's something like funny question. You single?
Yes, of course.
Ah ah. Jamani, mrembo yuko single.
Single, ready to mingle.
Okay, thank you so much. Chochote cha kuambia mashabiki zako, watazamaji wetu wa Mbughi TV?
Okay, kitu ambacho nilikuwa naomba sana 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 mashabiki msituchoke.
Oh, yeah.
Tunaweza tukaja leo tukapotea, changamoto ni nyingi. Lakini tunaomba mtuvumilie na muendelee kutuvumilia, kutusapoti. Tunaomba sana support yenu and hatutawahi kuangusha. Kwa hiyo tunafanya jitihada za kupambana ili nyinyi mfurahi. Kwa hiyo tunapitia ni mengi, lakini we have to hustle because of you and because of us. Yeah. So mnisapoti, nawaomba please.
Na well, kwa mtazamaji wa Mbughi TV asiyekufahamu, labda ungejitambulisha page za maybe Instagram, TikTok, si Twitter, wapi wapi?
Okay. Of course kwamba YouTube natumia V8 and sehemu zingine zote natumia official V8, TikTok, Instagram, any sehemu. Ukiingia kwa jina hilo lazima unipate, iwe Audiomack, sehemu zote natumia official V8.
Okay, well, thank you so much mtazamaji wa kipindi cha Coming Up Next. Asante kwa kuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. It's your girl Yofab. Utanipata katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Yofab Nyanandi. Lakini pia usisahau ku subscribe channel yetu ya Mbughi TV, bila kusahau shout out behind the camera Toby D. Thank you so much watazamaji wote wa Mbughi TV. Keep on sharing, comment, nasema unawaza nini, unafikiria nini. Karibuni.